Waheshimiwa watumishi wa Allah subhanahu wa ta'ala na watumishi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watumishi wa Uislamu, wafanyakazi kwa ajili ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi akramana bil islami wal imani wa amarana bil juhdi bibadhli al majhudi hatta yarda anna. Wassalatu wassalam ala imami al mujahidin الفاتحين الذي عبد ربه حتى أتاه الموت، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين المطهرات وأصحابه الكرام المجاهدين المخلصين المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم وجعلنا معهم، آمين يا رب العالمين. Kila sifa kamilifu ni zake Allah, Bwana wa viumbe vyote. Yeye ndiye alituneemesha neema ya Uislamu, din inayoweka nyoyo vizuri, inayozipatia akili mwanga na nuru, inapatia viwiliwili afya na kuvidhalilisha kutokana na ibada zote kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala mwenye aliviumba. Rahma na amani zimwendee kiongozi wetu, imamu wa wenye kufanya juhudi nyingi, walifanya juhudi nyingi, imamu wa wale watakaojitahidi kuzidisha juhudi katika ibada, katika mambo yote ya dini, imamu wa waliofungua miji mbalimbali wakaijaza nuru ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, imamu wa yule alieneza tabia njema ulimwengu mzima, hadi baadhi ya vitabu vya makafiri wanasema lau leo ulimwengu ungekuwa umempata kiongozi kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ungeongoka, lakini ulimwengu unatawaliwa na vidudu. Allahumma ila pale palipo barikiwa na kupata kiongozi anayewapenda, anayewahudumia. Rehema hizo na amani ziende familia yake takatifu, wake zake waliotoharishwa, watoto na wajukuu na ndugu zake waliomfuata katika Uislamu, na wote ambao walishirikiana naye, masahaba wake, rafiki zake. Sahaba maanake ni swahibu, rafiki anaye kupenda kwa moyo wake wote lillahi taala, kwa sababu wale wale ndio miongoni mwao walimpiga vita Maka kabla hawajasilimu. Kwa nini baadaye wakampenda sana hadi kujitolea kwa nafsi zao na mali zao na ahli zao kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu walifahamu dini aliyowaletea, neema, kheri, fadhila. Walijikuta maisha yao yanabadilika, Hawakupata milima ya dhahabu wala machimbo ya madini na nini, lakini walichimba wakafikia kwenye mzizi wa kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua na kujua mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwao wao. Basi walimpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hadi kufa kwao. Hawa wazee Allah wazidishie rehma na amani. Wengi alikwisha waahidi pepo na wengi walikufa vizuri, wameacha ardhi zao, familia zao kwa ajili ya Uislamu. Tujitahidi na sisi tusiwe warithi wabaya, tujitahidi tuwe warithi wazuri. Warithi wa nani? Wa kwanza ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kina mama mwe warithi wa wake za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muambie mabinti zenu jinsi walivyokuwa wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio mfano wenu kuanzia zamani ni Bibi Maryam alayhi salam. Kabla yake alikuwa ni Bibi Balqisi, aliiona haki, anaambiwa tu kwenye barua, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Mama yule akashtuka, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin, wewe na wale unaowamiliki malkia wewe wa Saba kule Yemen. Kisha sifiwe Mtume Suleimani, mwanamke mzuri mwenye utawala, ufalme mkubwa, anamiliki watu na vitu. Hakusita kutoa shahada mbele ya Mtume Suleiman, akamwambia Allah, wa aslamtu maa Suleimana lillahi rabbil alamin. Kina mama mna mifano mikubwa. Rudi nyuma kidogo, kuna mama alimwambia Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin. Huyo ni nani? Bibi Asia binti Muzahim radiyallahu anha. Anamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Musa kanifahamisha, nimekufahamu Mola wangu, sasa nijengee nyumba peponi. Sasa mimi naamini wa kwanza katika nyumba ya Firaun aliyejiita mimi ndiye Mungu wenu wa juu. Mwanamke akamkatalia. Imani ikiingia katika moyo ikatua, basi kiumbe anakuwa wa ajabu sana. Hizi zote ni juhudi, ndio maana ya babul mujahada. Mimi sijaenda mbali na anwani yetu, natoa mifano ya juhudi zilizofanyika huko nyuma. Surat Maryam ipo, isomeni mumsikie bi mkubwa wenu alikuwa anazungumzaje na malaika Jibril ana kwa ana alayhi salam. Ukipendwa na Allah, Jibril anakuwa mtumishi wako bwana, anakuwa rafiki yako. Na wengine hapa wakati huu labda hatuoni tu, kuna wengine wanapendwa na Allah mpaka wanatembelewa na malaika, lakini watawaonaje na wao hawajafikia ile degree kubwa ya hawa watukufu. Bibi Mariam alikuwa anajitahidi, anajifungiana, haendi kutembelea mashangingi manini wanini wale. Alikuwa anabaki nyumbani kwake katika chumba chake alichokabidhiwa angali binti. Dhikrullahi na swala, dhikrullahi na swala na dua nyingi, mpaka anapata mimba, anashtuka, itakuwaje bana? Naam, umechaguliwa. Inna Allah astafaki, Allah kakuchagua ya Mariamu. Inna Allah astafaki wa taharaki, na akakutaharisha moyo wako mzuri, fikra nzuri, mwili mswafi. Wataharaki ala nisai alalamin, akakuweka juu ya wanawake wote wa wakati wake. Alalamina wakati huo sio kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka ila rahmatan lilalamin, tumekutuma uwe rahma kwa viumbe vyote. Yeye huyu ni kuanzia kule kwa Nuhu, wale watakaokuwa wako pamoja naye katika vizazi mbalimbali, basi pale pale anaanza na wale, lakini alikuwa ni imamul anbiya wal mursalin. Ndio tunasema ashraful anbiya wal mursalin, mtukufu wa manabii na mitume. Na kuanzia kwake hakuna nabii aliyetumwa kwa watu wote ila yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana alifanya juhudi nyingi sana, hakuwa analala usiku, dua, ibada, anapasuka pasuka miguu, lakini wapi, hachoki. Almujahada. Na juhudi inatumiwa katika tamko ambalo linaonyesha huyu mtu ana nguvu za imani moyoni mwake, ananyanyua kilo nyingi kwa ajili aonyeshe juhudi zake, anafanya mambo makubwa kabisa ili aonyeshe juhudi. Kwa hiyo, juhudi hapa haitumiki katika habari za kujitahidi jitahidi kidogo kidogo. Huwezi kuitwa mtu mwenye juhudi kwa kuchukua punja ya mchele na kuinyanyua na kuirusha, lakini ukinyanyua kilo 100 naitwa mtu wa juhudi. Vile vile kunyanyua Uislamu katika maisha yako ukaubeba, unaunyanyua mbele yako Uislamu, usiweke mgongoni mwako, kauweka mbele yako. Alfajiri, baridi kali au wapi vipi, hali zozote zile, unaamka mapema. Wengine wanaamka kabla ya hapo, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Juhudi, juhudi. Kwa hiyo hawa si watu wa kawaida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamejitolea kwa ajili yake. Sasa na yeye anawapa heshima ulimwenguni, anawapa heshima akhera, darajat katika pepo za juu Firdausi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tufahamu kwa undani haya maneno, hizi anwani za imamu wetu na hizi aya zinazofuata. Aya inayofuata ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur isma rabbik. Jamani, napenda nikianza darasa nisianze kibaridi baridi. Unajua Ulaya tuna baridi sasa hivi baridi kali, lakini vile vile lazima tuanze kuchangamsha nyoyo kabla kuingia katika maudhui yetu. Ndio hivyo ilivyo, stamina kidogo ili hizi aya na hadithi zitakazofuata zikute nyoyo zimechangamka, zina joto, zinapokea. Haya, sasa Allah anatuambia nini? Anatuamrisha, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo ndivyo vile vile tunarudi kusema kwamba atakavyoamrishwa mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunaamrishwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, ay inqati' ilayhi. Wadhkur, wao kama vile vile tunakumbusha kabla yake kuna aya, kuna kipande kingine mtungaji wetu anatupatia kuanzia hapa, wadhkur isma, unapofanya dhikri taja. Sa dhikri kuna maana nyingi, unaweza ukatumia dhakara, wadhkur kumbuka, au wadhkur hebu soma, sema. Allah ana majina tunayoyajua tu 99, mengine hatuyajui, aliacha huko peponi, ndio watu wengine watamjulia huko, watamdhukuru kwayo. Wadhkur isma, ismu ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, rabbika, bwana wako. Na hapa hakutaja ismu gani, kwa sababu katika aya nyingine alikwisha kubainisha kwamba ayyama tad'u falahu al-asmaul husna, jina lolote utakalotumia kwa kuomba, kuanzia Allah, Ar-Rahman, Arrahim, mpaka huko mwisho. Anayo majina matukufu. Sasa wewe kwanza usiisomi tu ukawa na dhukuru dhukuru bila kujua maana ya majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wingi wa majina, kathratul asma'i dalilun ala azamati sahibiha, uwingi wa majina. Hata mtu akiwa na majina matatu maana au sifa tatu nne tano, maanake zikiwa ni sifa nzuri ni dalili ya kazi zake nzuri katika jamii. Watu mpaka wakamwita hivi, wanamwita vile, wanampenda sana. Watabattal, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilaihi, jirudishe kwa Mola wako, tabtila, kurudi kulikokuwa, na mpaka usiendi, jiweke mpaka wewe kwa Mola wako tu, hapana kwa kitu kingine wala kwa yeyote yule. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, rudi kwake tu, kwa sababu hakuna atakaye kufaa ila ni Allah peke yake. Viumbe vyote vijikusanye kwa ajili ya kukufaa, kama Allah hataki hutonufaika. Na vile vile hakuna anayeweza kukudhuru kama Allah hajataka. Viumbe vyote vijikusanye kwa ajili ya kukudhuru, havitokudhuru ila kwa lile Allah alikwisha kukuandikia. Inqati sasa ile, wewe weka mipaka yako, usiendi kwa viumbe vingine, kwa Allah tu peke yake. Usiku Allah, mchana Allah. Waqala ta'ala, akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, anawaambia Waislamu wote juu kwanza anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Mnajua katika nini surati Zalzala, na faman, na yeyote, ya'mal, atakayetenda kitendo kikubwa au kidogo, kizuri au kibaya, mithqala dharra, sawa na vumbi inayoruka mbele yako kwa kipande kimoja kamoja ka vumbi, ndio dharra kale. Khairan, ikiwa ni khairi, yara, ataiona hiyo khairi yake. Ikiwa hapa duniani huioni, basi yaumul qiyamati utaonyeshwa, macho yatakuwa ni mengine. Kwa hiyo waqala ta'ala wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira wa a'zama ajra, hadi mwisho wa aya. Wama tuqaddimu, ma kwa lolote lile mtakalolitenda na kulisema la kheri, kwa ajili ya anfusikum, ya nafsi zenu. Manake ni kama unatenda matendo unayakabidhi kule mbele ya Allah, malaika wanayapeleka, vitabu vinaandikwa, mizani inapangwa. Wama tuqaddimu li anfusikum, ay walladhi tuqaddimu, sio maana fia hii bana, ni ma lilmausula, walladhi, ile ambayo wewe unasema ukiwa utatanguliza chochote lolote mbele ya Allah, min khairin, kwa ajili ya nafsi zenu, wewe kwa nafsi yako, mimi kwa nafsi yangu. Lakini ikiwa ni kheri, tajiduhu inda Allah, mtaikuta kheri hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo kheri huwa khairan kwako, huwa khairan kwenu, ni kheri kwako duniani, ni kheri kwenu, ni kheri kwetu duniani. Halafu wa a'zama ajran, na yauma alqiyama tutaona ujira mkubwa, kama ni wingi mwingi Japo tutakuwa tumetenda matendo madogo, lakini kwa kuwa tulitenda na ikhlasi kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kuendeleza kuupa nuru na heshima Uislamu na umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na Allah anatuwekea malipo makubwa zaidi yatakayoturidhisha. Allahumma tujalie katika hao. Waqala ta'ala, anasema tena Allah, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wama tunfiqu, na vyote mtakavyovitoa, chochote mtakachokitoa, min khairin, min hapa iwe ni tabidhia, yani min ba'di khairikum, iwe ni min albayania, iwe ni aina gani ya nuni ya min, lakini ni kwamba hata ikiwa ni kwa uchache, min khairin, au ikiwa ni baadhi ya kheri mnazozifanya. Kuna watu wanafanya kheri fulani wanaacha zingine, basi tutambue kwamba fa inna Allaha bihi alim, hakika Allah ni mjuzi, anajua yote tunayoyatenda. Hiyo ni aya 20 katika surati Al-Muzzammil, na mwisho katika aya za mlango wetu ndio hiyo Surati Al-Baqara 273. Sasa tunaingia kwenye hadithi ya 95 ikiwa ni ya kwanza katika mlango wetu huu wa juhudi nyingi. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliya faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya 'abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taytuhu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imeletwa kwetu na Abu Huraira radhiallahu anhu. Qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alisema inna Allah ta'ala qala. Ha, mmesikia qala tatu hizo, qala tatu. Qala ya kwanza ni ya Abu Huraira, qala ya pili ni ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na qala ya tatu ni ya Allah jalla jalaluhu. Qala Allah ta'ala. Kwa maana hadithi hii inatofautiana na zile tulikuwa tunazoea. Ilikuwa ni kutoka kwa sahaba inakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila hii haifanani na Qur'ani kwa sababu hatuwezi kuichukua hadithi hii qala Allahu ta'ala eti tutaswali nayo.
Hapana, tunaswali kwa kutumia Qur'ani. Tofauti ya kwanza baina ya hadithi sharifu na hadithi al-Qudusi. Hadithi sharifu ni zake Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, na hadithi kudusiyu ni zake Allah jalla jalalu kwa mtindo mwingine. Qur'ani ina mwanzo wake na mwisho wake, na herufi moja ya Qur'ani tofauti nyingine ni kwamba unapata thawabu 10 ukiisoma. Lakini hii hadithi al-Qudusi hata kama ni maneno ya Allah hupati thawabu kutoka na herufi moja. Tofauti ya tatu ni hiyo nimesema mimi hapa, qala zimekuwa tatu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya qala ya Abu Huraira, na ya sasa yeye ndio Rasul sema, anasema inna Allah ta'ala qal, Allah alisema, man, yeyote yule, ada, atakayefanya uadui, ada li waliya, atakayenifanyia adui, atakayefanyia uadui rafiki yangu. Wali, wali hapa tusichukui kwa tafsiri zilizokuwa katika jamii za Waswahili au Wahindi au Waarabu, watu gani. Tafsiri yake ni haya maneno yatakayofuata mbele. Allah anasemaje? Anamfasiri walii ni mtu wa aina gani? Jamani, naomba watu wa East Africa, Magharibi na wapi, wanaofahamu Kiswahili chetu waelewe vipi sifa za walii, sio kuambiana wewe walii. Huna haki ya kumtakasa mtu wala yeye kujitakasa. Allah anakataza kujitakasa, anaambia fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakasi nafsi zenu, sisi wacha Mungu, sisi watu wa Allah, sisi nini, sisi watu wema, sisi mawalii, sisi masharifu, sijui nini. Masharifu manake ni wajukuu wa Mtume sasa, lakini kuna usharifu katika kuishi na watu kwa kuwafanyia vizuri mpaka wanafanya wao, yule jamaa mtu mzuri sana, mtu sharifu, mtu mwenye heshima kubwa. Naam, akiwa anastahili heshima hiyo sharifu mpe, lakini wali usimpi mtu hata akiwa anatimiza haya, wewe huwezi kujua siri zake na dhahiri. Utaona tu mambo ya nje, mengine ya hivyo, lakini mengine huwezi kuyaona. Utasikia, lakini mengine huwezi kuyasikia. Sasa tunamuuliza Allah tufasirie wali ni nani ya Rab? Atakayenifanyia uadui, atakayemfanyia uadui rafiki yangu, nimekwisha kumtangazia vita. Faqad tahqiq, qad tayari nimekwisha na mimi kumtangazia vita. Wewe ukimpiga tu mja wa Allah, ukimpiga vita Muislamu, hujui ni Muislamu wa aina gani huyo. Huenda ni mpenzi wa Allah, rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Utajitafutia matatizo na makuu, utakuwa unapata misukosuko, wewe hujui inatoka wapi, kumbe ni yule mtu uko unaudhi, unakera. Yeye anajitahidi kumsogelea Allah, kuwa mpenzi wa Allah, kufanya tabatul kwa ajili ya Allah, kufanya ukaribu, kujifungiana katika dhikri zake na ibada kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukimwona barabarani tunaona mtu wa kawaida, unamvamia na unamwanzia wadui, basi jua kwamba Allah anasema kwa uhakika na mimi ninamtangazia vita. Sasa vita vya nani utaviweza? Vya mwanadamu unaweza, lakini vya Allah utaweza? Kwa hiyo ndio akasema, tunaanza tafsiri ya wali sasa. Allah anasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Moja, mja wangu abdi hatojikurubisha kwangu, awe mtu minal muqarrabina, wa karibu yangu, awe mpenzi wangu, awe wali wangu, illa kwa sawa ni kidogo au vingi, kwa vile nilivyomfaradhishia mimi.
Kwa sababu mimi Allah ninapenda kwanza faradhi zangu. Ndio ile tumezungumza juzi swala la dada aliyeuliza kuhusu suna zinaweza zikazidi faradhi. Nikamwambia la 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 la, hakuna. Kwa Allah kwanza ni faradhi, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, na haki za kalima hii, faradhi ya kwanza. Khamsu salawatin fi llaili wan nahari, faradhi ya pili, swala tano baada ya shahada mbili. Faradhi ya tatu azakatu, na faradhi ya nne as-salatu, faradhi ya tano alhaju. Haya mambo matano ndiyo yale yanapendwa na Allah jalla jalalu, na ndio maana bedui moja alipoingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, yuko wapi Ibn Abdul Muttalib? Yuko wapi mjukuu mtoto wa mzee Abdul Muttalib? Akamwambia nipo hapa. Akamwambia wewe ndio umetumwa kufundisha watu waseme la ilaha illallah na wewe Rasulullah? Naam. Akamwambia wewe ndio umefundisha watu, unafundisha watu waswali sala tano usiku na mchana? Naam. Wewe ndio unafundisha watu watoe zaka? Naam. Wewe ndio unafundisha watu wafunge mwezi wa Ramadhani? Naam. Mwezi mmoja? Naam. Na wewe ndio unafundisha watu kufanya hija kwa mwenye uwezo? Naam. Yule jamaa akasema, wallahi la azidu wala ankusu, sitozidisha wala sitopunguza. Yani zile faradhi zote anakwenda kuzitia katika maisha yake, hatopunguza wala hatozidisha. Akaenda zake. Unajua hivyo tena ndio walikuwa mabedui, hawakuwa na wakati wa kupoteza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, aflaha wallahi in sadaqa, na hapa kwa jina la Allah, ikiwa atatimiza faradhi zote tano kwa wakati wake, kwa sharti zake, kwa mambo yake, ameshafaulu duniani na akhera. Kwa ndio maana unaona hapa Allah anaanzia kwa nini? Zile faradhi alizotufaradhishia sisi ndio hizi tano. Hapendi Allah kwanza kwanza ila ni hizi faradhi zake. Na ndio maana Muislamu akiwa pembeni ya hizi faradhi tano, Uislamu wake unakuwa mashakani. Akifa kabla hajatubu anakufa kafiri. Shahada mbili mnajua vizuri sana zinavunjwa na nini? Zinavunjwa na yale tunasema kila siku, tuna repeat hapa. Na katika uslubu wa taalimi, atikraru yufidu alqarar, kila tunaporudia rudia. Na ndio maana utakuta Allah naye anarudia baadhi ya aya, maneno na nini, visa, kisa kimoja na kirudi mara tatu mara nne katika lugha mbalimbali, katika hali mbalimbali. Kinakwenda kinapanuka, ukikikusanya kimoja hutoweza, unakusanya pande zote ili upate kisa kamili na sura zote mpaka tukaanzia juzu ama mpaka mwisho unakuta visa vimejaa. Kwa hiyo ukirudia rudia habari ile, ilmu inaganda katika dhakira, yani katika moyo. Na moyo ndio mahala panahifadhia ilmu zote, sio kichwani. Kichwani ni waya waya nyingi tu, umeme umeme mwingi. Lakini moyo ndio unahifadhi. Alqalbu, moyo ndio unahifadhi. Na hata wazungu wanasema tu as mémorisé, tu mémorises par cœur, manake unahifadhi kwa moyo. Wanajua wenyewe hawa, si wanamsoma mwanadamu, wanaona viungo na kazi za viungo. Kwa hiyo tujikurubishe kwa Allah kwa zile faradhi tano. Moja. Kisha wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafili hatta uhibba. Anatuomba tuweke nyongeza, yani Naona tuweke nyongeza. Anasema na ikiwa hatuacha mjangu kujikurubisha kwa zile suna akizitenda kila mara suna anaweza kuzijazilizia baada ya faradhi, basi hatotenda hivyo mpaka nimpende. Nikishampenda sasa, nasema fa idha ahbabtuhu, Nikisha mpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, ninageuka sikio lake anayoweza kusikilia. Maanake unasikia kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na jicho lake analoangalia kwalo. We ukiangalia ukiwa mcha Mungu kwa sifa kama hizi, basi jicho lako sio la kawaida. Ukimwangalia mtu unaangalia kwa jicho na nguvu subhanahu wa ta'ala amekutilia, amekupa katika mwili wako na jicho lako. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wako unakuwa una nguvu zisizokuwa za kawaida. Wa rijlahu, na kwa mguu wake, allati yamshi biha, anaouendea, anautumia kwa kuendea. Wa in saalani a'taitu, akiniomba nampa. Wa in saalani a'taituhu, akiniomba nampa. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, na akiniomba nimkinge na balaa na matatizo yote, basi kwa uhakika nitamkinga. Rawahu al-Bukhari, hadithi imesahihishwa na Imamu al-Bukhari. Naam, hadithi ya kufuata, hadithi ya 96. Hadithi ya pili ya hapa juu kuna tafsiri ya adhantuhu ay a'lamtuhu bi anni muharibu lahu, yani atakayempiga vita mpenzi wangu basi namtangazia kwamba na mimi nitampiga vita. Istaadhani ruwiya binuni wa bilbai, istaadha bi au istaadhani, hiyo hakuna wasiwasi katika upokezi mwingine. Athani, hadithi ya pili katika mlango wetu, an Anas radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. Rawahu al-Bukhari. Anas naye baada ya Abu Huraira akapokea hadithi mfano wa hii tumetoka kusoma hadithi al-Qudusi kutoka kwa Nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fima yarwihi, kwa yale aliyoyapokea an rabbihi azza wa jalla, kutoka kwa Mola wake mwenye utukufu na mwenye cheo Allah tabaraka wa taala. Qal idha taqarraba al-abdu ilayya shibran, mja akijisogeza kwangu mimi, yani katika kufanya ibada. Ukifanya ibada chache unamsogelea Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache wa ile ibada umefanya, na kila unapozidisha ibada ndivyo unaendelea kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye anakukurubia. Na shibr imefasiriwa kwamba ni kama ukipima kidole cha katikati upande wa kushoto mpaka kidole cha mwisho upande wa kulia, mikono hii miwili, vidole vyako, yani santimeta chache, ni katika aina ya vipimo vya wakati ule. Basi Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukijisogeza kama santimeta 10, 15, Allah anakusogelea mita nzima, dhiraa. Na wewe ukijitahidi ukamsogelea Allah subhanahu wa ta'ala, ukajikurubisha kwake kwa mita moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia najikurubisha kwa mja wangu na mimi ba'an, yani ni kama mita moja mara mbili mara tatu. Wa idha atani yamshi, mja wangu akinijia anatembea, ananikimbilia, alikuwa katika maasi na madhambi, anatubu, analaumu nafsi yake, anaomba maghfira, basi Allah anasema na mimi humwendea kwa mwendo wa mchaka mchaka, harwala. Harwala ni kama munavyoona upande ule wa Maka kuna ile milima miwili, Safa na Marwa. Baina ya Safa na Marwa ndipo mahala watu wanapanda mlima inna Safa, wanaanzia kwenye Safa kisha wanateremka. Anasema inna Safa wal Marwata min sha'airillahi, hakika Safa na Marwa ni moja katika mahala patukufu panafanyiwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanatembea polepole, wakifika katikati kuna mahala paliwekwa alama, unafanya harwala, yani unakimbia pole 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 pole, ndio wanakwambia mchaka mchaka, yani pole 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 hadi ule mpaka ukimalizika unarudi tena kutembea. Ndio maana ya harwala. Rawahu al-Bukhari, na hii imepokelewa imesahihishwa na Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya 97, toka tumesoma hadithi nyingi, masha Allah tabarakallah. Hadithi ya tatu katika ubustani yetu, an Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh, rawahu Muslim. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yeye na baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib, Allah awaradhi, anasema alisema kwamba qala, alisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni'matani, neema mbili, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nasi, zinapiganiwa sana na watu, wanazitamani sana watu, wanazihitaji sana watu, watu wengi, kathiru minan nasi. Na wewe ukiwa na hii sifa, mwingine akawa hana moja katika hizi neema, basi unaonewa wivu. Neema ya kwanza asiha, siha nzuri, afya, afya nzuri njema. Ukiwa na afya nzuri njema, wagonjwa wanakuonea wivu, wananung'unika. Na lazima siha ukiipata wewe, jitahidi kumtii Allah sana wakati ungali na afya, kabla hujaumwa ukawa unashindwa hata kukaa. Walfaragh, wasaa, fursa nzuri. Mtu hana shughuli, hana kazi, hana matatizo yeyote yale yanamshughulisha na ulimwengu, ni fursa kubwa sana. Ichukue fursa hiyo uweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Zidisha juhudi, ndio maana ya babu mujahada, babu ya juhudi katika fursa kama hizi mbili, afya na ule wasaa, muda mwingi ulionao, sio kwenye televisheni tu, sio kwenye simu yako tu, sio kwenye mpira tu, sio kwenye densi tu, sio kwenye nini, yani kwenye mambo ya kidunia unayapa muda mwingi, ibada unapatia muda kidogo. Hapa mwanadamu huyu Muislamu huyu anakuwa hapatii. Rawahu Muslim, Imam Muslim ndikapokea hadithi hii. Hadithi ya nne katika mlango wetu 98 toka kule tulikuanzia, innamal a'malu binniyati. An Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu faqultu lahu lima tasna'u hadha ya rasul Allah وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. متفق عليه. هذا لفظ البخاري.
Wanahuhu fi sahihaini min riwayati al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu. Aisha anapokea alivyokuwa akimwona mme wake sallallahu alaihi wasallam anajitahidi katika tahajjudi zake. Allah muiradhi. Anatupa habari za chumbani kwake. Anna nabiyya, hakika nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yaqumu min al-laili, alikuwa akisema min al-laili, yani miongoni mwa usiku, katika wakati wa usiku analala kisha anaamka. Ndio maana hii min baadhi al-laili ni tabidhia kabisa, ni baadhi ya usiku. Alikuwa akisimama kisimamo kirefu, hata tatafatara qadamahu, hadi miguu yake inavimba, inapasuka pasuka, kuchanika chanika. Faqultu lahu, nikamwambia, lima tasnau hadha ya Rasulallah, kwa nini unafanya hivi ya Rasulallah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na Allah amekwisha kukusamehe dhambi zako zile ambazo ungelitenda huku nyuma zingelikuwa zimefutika, zisingekuwepo, wala zile ambazo utatenda ungekuwa kutenda dhambi. Lakini sikilizeni juhudi zake zote hizi na heshima yake, mtu hana dhambi. Qala, akamjibu akasema, afala uhibbu an akuna abdan shakura, je, sinafaa nipende na mimi kuwa mja mwenye kushukuru? Ukitendewa wema shukuru, kidogo au mwingi shukuru, utazidishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokelewa na maimamu wawili Al-Bukhari na Muslim. Kwa huu upokezi wa Bibi Aisha. Ama pia upande mwingine kuna maneno yalipatikana kupitia hadithi ya imam ya sahaba mwingine anaitwa Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, na yeye pia matamko ya namna moja, lakini yote yamekubaliwa na maimamu wetu wawili. Hadithi ya mwisho kwa leo 99, anarudi tena kusema mama yetu an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mi'zara, muttafaqun alayhi. Wal muradu al-ashru al-awakhir min shahri Ramadan, wal mi'zaru al-izaru wa huwa kinayatun an i'tizali an-nisa'i, wa qila al-muradu tashmiruhu lilibadati, yuqalu shadadtu lihadha al-amr mi'zari, ay tashammartu wa tafarraghtu lahu. Tafsiri: Bi mkubwa Aisha mama yetu radhiallahu anha anaongeza tena kusema annaha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idha dakhala al-ashru, ay alikuwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani zikiingia, zile siku 10 la ashr za mwisho, ahya al-laila, alikuwa akikesha usiku kwa ibada, kwa sababu ndio siku zile ambapo utapata ndani yake Lailatul Qadri bwana. Ukilala mpaka asubuhi alfajiri hutopata chochote. Alikuwa akikaza akijitahidi zaidi kuliko mwezi zile siku 20. Basi yeye usiku kucha. Wa aiqadha ahlahu, sio peke yake, anaamsha familia yake pale atakapokuwa amekwenda kulala kwa mke huyu au mke yule na yule na yule, basi wote wataamka. Popote atakapolala tu usiku huo watakesha. Wa aiqadha ahla, na anaamsha familia, yani wake zake. Wajadda, na Waarabu wakasema man ijtahada wajada, atakayejitahidi atapata. Wajada, na akatilia nguvu mkazo. Washadda almizar, na akafunga mkanda wake. Maana yake fumbo la kwamba hakukuwa na wakati kabisa wa kuonana na mke japo mmoja. Haya yako katika huku chini, hadithi imepokelewa na muttafaqun alayhi na Imamu al-Bukhari na Muslim. Sasa hapa chini wanasema muradi almuradu wa ashru alawakhiru ni min shahri Ramadan, zile siku 10 za mwisho mnapatikana ndani yake Lailatul Qadri, 21, 23, 25, 27, 29. Na wal izar, al izaru huwa kinaya, izar kuvaa kikoi na kufunga mkanda, mshipi na nini kila kitu, mkaba wenyewe ni fumbo la kwamba alikuwa anawaepuka wake zake. Kinayatun an i'tizali nisa. Waqila, na ikasemekana maana yake ni kwamba tashmiruhu, muradi ni kwamba ni kushamiria, maanake kuongeza kasi, power, nguvu kwa ajili ya ibada. Kama ulikuwa na swali raka 11 ongeza 21, ongeza na kadhalika, ili na dua nyingi na swala kwa Mtume sallallahu nyingi, dhikri nyingi. Na kwa maana ya tatu wengine wanasema wayuqalu, inasemekana kwamba ni shadadtu lihadha al-amri mizari, kuna mambo majukumu yanakuwa majukumu mazito makubwa muhimu sana. Haya ndio unasikia kwamba haya, kaza vibwebwe, kaza mikanda ili kupambana na mradi hadi umalizike. Ai tashamartu wa tafarraghtu lahu, kwa hiyo unaacha shughuli zingine zote hadi mradi ule ukamilike. Kwa hivyo tunazidishiwa kidogo utamu na mfano wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na shauku, hamu kubwa ya kujikaza kila mara. Usithubutu kushuka digrii yako kama umeshafika kwenye 50, usishuki tena, baki hapo au panda uende mpaka 80 mbia ufe uko mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie katika wapenzi wake, mawali wake, kwa juhudi zetu. Lakini ndio hivyo hii hadithi wali, hebu tuisome na tuisomeshe wengine. Wale mnajua wanapenda kuitana itana mawali masharifu vitu gani na nini. Hapana kuitana itana. Hapa ni kazi ndio inamfanya mtu kwa Allah, sio hata kwa binadamu. Unajua kusifu sifu sifu watu sio vizuri. Tuwasifu watu kwa yale wanayostahiki kusifiwa nayo. Hadi kwa leo tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuwe tumefahamu na tuwe tumetosheka na tuyahifadhi na tuyatie katika matendo. Allah atupe mwisho mwema na Shaabani yetu tuende nayo vizuri inshallah, na Ramadhani Allah tuazime afya na uwezo tuweze kuipata Ramadhani katika hali nzuri. Karibuni kwa yule mwenye kuwa na swali.
Assalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Maka,
Naam,
marhaba.
hawa masharifu, kuna watu kuna kwa huku mitaani kuna ukoo utasikia huu ukoo wa sharifu weje wale ustadh.
Hawa watu bwana, lazima kuwafanyia research kwa sababu tunayaona sana, tunayasikia sana.
Lakini huko kwenye asili ya tamko sharifu, utukufu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale watoto wajukuu na vizazi vyao ndio huitwa hivyo. Hayo tumeyasikia na tumeyaona huko nchi za Uarabuni. Lakini kukapatikana matapeli wengi, kwa sababu ulimwengu wote hauwezi kuwa na wachamungu watupu. Kuna wengine wanasiasa kwa kutaka wapate watu wengi katika siasa zao na utawala wao, wakajiita dola ya masharifu. Wengine Tanzania tumeona juzi juzi za miaka ya nyuma kama 20 na ngapi 30 kulizaliwa kitoto wakakiita Sharifu. Hata mi na mdogo wangu kwa mama mdogo anaitwa Sharifu, lakini hajawa eti ni Sharifu kama hao wanaotawazwa wanapewa viremba na maua, kuvikwa kanzu na nini, wanamwagiwa maji, wanatawazwa kuwa masharifu. Au sio usharifu mtu. Lakini akitaka kuchukua maana ya lugha ya Kiarabu, sharifu ni utukufu tu ha? Huyu mtu ni sharifu, maanake mtu mwema, anawasaidia watu, anaishi na watu vizuri, mtu sharifu, yani mtu mwenye heshima na utukufu tu, cheo na nini. Kwa hiyo hakuna mali na kutania na uchamungu au sijui kuwa karibu na Allah huko. Naam, marhaba bikum.
Shukran.
Naam,
Naam Sheikh, katika jambo lingine Sheikh Abu Laith As-Samarkandi
naam,
katika kitabu chake Tanbihul Ghafilin
rahimahullah taala.
aliweza kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaweza kumfikisha mtu kuna kuusharifu. Akazungumza, man hafidha sab'a kalimati fahuwa inda Allahi sharif, atakayehifadhi mambo saba mtu kwa kuyaweka ndani ya matendo, basi huyo atakuwa sharifu. Kwa sharifu, lakini kaja kwa maana ya lugha. Baadhi ya watu wasisikii katika yale mambo ya Sheikh Abu Laith As-Samarkandi kumfikisha mtu kuna kwa usharifu, akajua ni ule usharifu maana yake wa nasab.
Wanasab. Wanasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Si ndio yale nimesema katika lugha ya Kiarabu au lugha ya kawaida, mtu yeyote mtenda wema huwa anaitwa huyu jamaa yetu, huyu mtukufu bana, huyu kiongozi wetu huyu, shujaa kabisa huyu. Akiingia watu wote wanashtuka, wanasimama, wanampa heshima yake, anakuwa ni sharifu. Katika lugha ya kawaida, lugha watu wote wanazo tafsiri za usharifu kwa maana ya kawaida, lakini wale walioweka kwamba ndio hivyo ni kizazi cha Bi Fatma, Hasan na Huseini na kuendelea sasa hiyo inakuwa ni shida kuwajua wote, kwa sababu wengi waliuawa, wengi wakatawanyika na nini, na wengine wakajichanga changa. Inakuwa ni fursa ya watu kujiita na wenye masharifu. Ukimwona hapo sisi Burundi kule miaka ya 50, 60, 20 huko nasikia kulikuwa masharifu wawili kutoka Zanzibar. Mmoja akawa Sharif Ahmed anawauma watu vijunguti, yani ana kuwatania ile, wakamwita Sharifu Kijunguti, na wengine Sharifu nani, wamekuja wanaitwa la. Sasa ilikuwa tatizo ni kwamba wale masharifu walikuwa wanaadhimishwa kupita mipaka, hata wakinawa maji yao yani yamekuwa matakatifu, yana baraka, wanakunywa watu eh? Yani wakitema mate yanadakwa sijui nini. Sasa hamuoni kwamba hapa wao watu walikuja na majina haya walifanya madhambi? Kwani ni wapi eh? Inaandikwa mwanadamu mwenzako akinawa, we chota, zuia maji yake unywe, utapata baraka. Au ukipata tu kumgusa, basi wewe ni hatari. Hizi ndio itikadi zimesababisha Uislamu kuwa na njia nyingi, makundi mengi, majina mengi, yani vitu vingi vimeingizwa katika Uislamu havikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake. Kwa hiyo tujitahidi tuwe Waislamu kwa aya na hadithi sahihi. Yale hayamo tuachane nayo, kwa sababu Atakayeyatenda ameingia katika mlango wa sheitani, amepitia katika barabara ya sheitani. Sasa na sisi tunataraji Mtume sallallahu alayhi wasallam atupokee yaumul qiyamati pembeni ya kauthari yake, na ndio hapo patakuja matatizo. Watu wengine wanachukua utani tu, naona katika mijadala, minakasha na nini, katika hizi nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati, unakuta watu wanachukulia upuzi. Kwani kuongeza kitu katika dini kosa bana? Unatakia nini kuongeza dini yako? Dini si imekamilika baada ya kamali, tena kuna upungufu? Ikiwa Allah alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, alyawma akmaltu lakum, kuna Qur'ani yetu tayari haiguswi, japo kuna watu watachezea chezea, oh, wanataka kuondoa hivi, lakini wanagunduliwa. Na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam humo ndio wakapatia nafasi kabisa kutunga hadithi za ajabu ajabu, yani fadhila za ajabu, mpaka wakatusomesha maulama katika ilmu ya hadithi. Mkikuta hadithi ina ujira mwingi sana, mara milioni 7, mara 800,000, sijui nini, wekeni question mark, nendeni katafuteni hiyo hadithi, hebu tafuteni, mtakuta ni mbovu, imetungwa na watu waliotafuta vitu vingi. Mpaka katika watu wa kule Warabuni walikuwa wakitunga hadithi, muuza biringanya aliweka hadithi zake na akasema, albadhinjanu lima ukila lahu, ukila biringanya hizi yani, utapata na kheri kutokana na nia yako ya kula. Umekula biringanya yangu kwa nia gani? Kwa nini walitunga hivyo wale wauza biringanya? Kwa sababu Mtume sasa alisema katika hadithi sahihi, ma uzamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam utapata kheri zake kwa nia ile ambayo wewe unakunywa. Nauma jambo fulani ya Rabbi, nauma mahala fulani ya Rabbi, au maradhi fulani, au nakomba Rabbi nisaidie kwa unakunywa yale maji kwa nia njema ya kufanikishe ufanikiwe, hasa hasa maradhi. Akasema basi ukinywa kwa nia hiyo, Allah anabariki maji yale, unapata shifa. Na wale wakasema tumechelewa, na sisi biringanya zetu zina shifa. Sio ukizila vizuri utanenepa au utapata afya. Ala kuli hali, Uislamu wetu uko katika hali ngumu sana. Tusisahau kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Watu leo wabishi sana, wa ajabu, wabishi kweli kweli, wanaona wako katika upotevu. Lakini wengi niligundua, sisi tuliona toka tuko vijana wadogo, walimu zetu waliwekaweka vitu katika dini havina msingi, lakini kulikuwa ni njaa. Ndio maana nawaambiaga mashehe au waustadhi wetu hawa vijana wanaosoma dini leo wafanye kazi ya kuleta tarazuk, riziki, na hii kazi ya dini iwe khalisan lillahi taala. Usitafuti mshahara kwa ajili ya kusomesha dini. Ndio maana madrasa zinatoa walimu waongo waongo, walimu wengine wakamwambia, wakisema lam yakun, ukifika lam yakun leta kuni kwa imamu, uongo bana. Lam yakun kuni sio Kiarabu, lam yakun, yakun kana yakunu kun, ilikuwa haikuwa, sio kuni. Wasema dhatil buruji, tunapeleka uji kwa mwalimu. Buruji ni nyota. Sasa buruji na uji vinakutania wapi? Ukihitimu juzu la amma yatasaluna, unapeleka kombe la wali, pilao kubwa, ha? Yani tufanyeje jamani? Dalili zipo. Ukichunguza maimamu, mashehe, maustadhi wengi hawana kazi, tena hawataki kwenda kutafuta kazi. Si kwamba hawana nguvu wala hawawezi kuishi maisha kama masahaba walikuwa wanakwenda sokoni, wanakwenda kulima, wanakwenda kufanya biashara nchi mbalimbali, lakini dini yao haiingiliwi ndani yake na dunia. Kwa hiyo ndio usia wangu mimi, nawaomba wenzangu kusudi tuwe wa kweli wa mukhlisina katika maneno yetu na matendo. Utakuta mashehe wengi sana wanajipinga pinga, akienda katika magrupi anampatia sukari na mchele, anatoa fatwa za kuwaunga mkono na mawaidha ya kuwaridhisha wale, akienda kwa wao anasema wale. Sasa wewe utakuwa mtu mmoja mudhabdhabina baina dhalika, ha? Mudhabdhab vipi? Unakwenda unayumba yumba huko kwa wao huko kwa wale. Ukiwa mkweli Basi na imani itakuwa nzuri. Ukiwa imamu mwongo, mwalimu mwongo, jua kwamba na wewe utakufa mgonjwa na umejaza maradhi katika Uislamu, ili hali huna haki ya kukaa tu unategemea sanduku la msikitini. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda hudan tamma lana wa li ahlina, lana wa li dhurriyyatina min aslabina, hudan ya rabbal alamin yuthabbitu aqdamana, yuthabbit qulubana wa uqulana, yuthabbit harakatina wa sakanatina fima yurdika ya rabbal alamin. Wa'afina ya rabbal alamin, warhamna ya arhamar rahimin. Irhamna ya rabbal alamin fi dunya wa fil qabri wa yawmil hisab. Allahumma ya arhamar rahimin, nas'aluka athabata, nas'aluka athabata 'inda ash-shada'id, nas'aluka athabata 'inda al-fitan. Ya arhamar rahimin, ja'alna min awliyaik, ja'alna min al-muqarrabin. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah, عافيتك يا رب العالمين نسألك. اللهم اشف مرضانا وجميع مرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وجميع موتى المسلمين. ارحم آباءنا وأجدادنا وإخواننا وذرياتنا يا أرحم الراحمين. وارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه واسعا يا أكرم الأكرمين. أنت الرزاق، أنت الوهاب، أنت الواسع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين، ولا تجعلنا عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.